Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tuko hapa tena kulisikia na kwenda na neno lako. Mioyo yetu iko tayari kwa kuwa wewe ni Bwana tuliyechagua kukuambata kwa utukufu wako. Amen. Kwa wale ambao tunaandika, somo letu linaitwa Ambatana na Bwana. Ambatana na Bwana. Na wewe ambaye unanitazama katika kurasa zetu, fuatana nasi mahali hapa. Somo letu ni Ambatana na Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4. Utaruka utaandika mstari wa 24. Aliyepata asome. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4. Karibu Pastor Kenneth. Amen. Mstari wa 24. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Iko miambatano ya namna nyingi ambayo kwayo tuweza tukaambatana. Haleluya. Ni miambatano mingi. Kuna namna ambavyo mtu anaweza akaambatana na mtu. Haleluya. Ambatano la kimahusiano, kwamba nimeamua kuambatana na huyu kimahusiano, aidha ya kiurafiki, aidha ya chochote, lakini ni mwambatano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mwambatano mwingine, mwambatano na mtumishi wa Mungu. Naweza moyo wangu ukawa umeshomanishwa, kuna mwingiliano wa ndani na mtumishi wa Mungu, kwa nikaamua kuambatana naye. Haleluya. Lakini pia tumesoma kwa habari, lakini nyinyi hata siku ya leo mmeamua kuambatana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mwambatano wa mtu na Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtu na mtu ni ambatano la kimahusiano, kama vile ukisoma kwenye Mwanzo 24, 20, Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24. Karibu mtumishi wa Mungu. Mwanzo sura ya 2. Mstari wa 24.
Tasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Biblia inasema kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Haleluya. Hili ni ambatano la mtu na mtu, lakini katika mahusiano ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana, haleluya, na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili ni ambatano la kimahusiano.
Ambatano hili la kimahusiano ni moyo wa mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumefanya maamuzi kwa kuwa tumekubaliana, tunaendana. Haleluya. Tuna uwezo wa kuingiliana kimoyo kwa moyo, kwa hiyo tunaambatana. Haleluya. Hili ni ambatano la mtu na mtu. Kwenye Ruthi sura ya kwanza mstari wa 14, tunaposoma mahali hapo tunaona namna ambavyo Ruthi aliamua kuambatana na mkwewe Naomi. Haleluya, mtu wa Mungu. Ruthi alikuwa ni mwanamke mjane. Haleluya. Lakini kuna maisha ambayo waliyaishi na mkwewe Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata pale ilipofika Naomi anawaaga wakwe zake, mkwewe anasema hapana, nimeamua tutaambatana na wewe, utakapokufa nami ndipo nitakapokufa, utakapokaa, utakapoishi. Anaweka kiapo cha agano kwamba popote utakapokuwa nami nitakapokuwepo, chakula utakachokula nami nitakachokula, maisha utakayoyaishi nami ndiyo nitayaishi. Hili ni agano ambalo Ruthi aliingia pamoja na Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namna ambavyo ukiangalia ambatano hili, huyu Ruthi kulikuwa na mwingiliano wa moyo kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo kwa moyo umeshikamanishana kwamba nitakwenda hatua zako hatua zangu, utakapoingia nitaingia, utakapotoka nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namna ambavyo tunauona ule mwisho wa Ruthi, ile hatima njema ambayo alipata Ruthi. Mtikise jirani yako, mwambie usilale kwenye uwepo mkubwa namna hii. Haleluya. Kwa hili ni ambatano la mtu na mtu. Lakini kwenye Mithali 18:24 nimezungumzia maambatano ya namna tatu: ambatano la mtu na mtu, ambatano la mtumishi wa Mungu, lakini ambatano na Bwana ambalo ndilo kichwa cha somo letu. Kwa nimeanza kwanza kuzungumzia ambatano haya ambayo ni ya kawaida tu, ambayo tuna uwezo tukaambatana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18 mstari wa 24.
Amen, tasoma. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Haleluya. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uharibifu wake. Lakini yupo mtu anayeambatana na rafiki akawa kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mazingira ambayo tunayaishi katika kila namna, katika kila eneo. Makazini tunao marafiki, majumbani tunao marafiki, katika kila eneo tunao marafiki. Haleluya. Lakini inategemeana ambatano la urafiki ambalo huyo mtu ameliingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa watu wengi tumeingia kwenye urafiki wa kibiashara. Kwa kuwa ndani yangu nimemwamini mtu, ni rafiki yangu, kwa nimeamua kuingia au kuchangamana naye kibiashara. Kwa tuna share mambo yetu, lakini kuna namna ambavyo tunaingiliana hata katika semi zetu, hata katika kila kitu tunachokifanya. Kwa hiyo hata mtaji ambao ninao nimemkabidhi. Kwa asilimia kubwa tunajikuta tunabaki katika maumivu kwa sababu wale marafiki ambao tumewaamini, haleluya, sio waaminifu. Kwa yamkini unanitazama pale ulipo, umewaamini marafiki na ukaamua kuambatana nao. Leo umebaki na uchungu, leo umebaki na ghadhabu, leo umebaki moyo wako hauwezi kuachilia, hauwezi kusamehe kwa sababu wamekuachia maumivu makubwa. Ninalo neno moja asubuhi ya leo, kwamba pale ambapo utachagua kuambatana na Bwana, hiyo ndio njia sahihi, hiyo njia kamilifu ya kufikisha katika lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya kuwa na rafiki, sio vibaya kuambatana mtu na mtu, Sio vibaya katika maisha ya kawaida kuingiliana, yani katika kimahusiano, kufanya chochote na mtu, lakini lazima uwe umeamini kwa ndani kwamba huyu mtu ambaye naambatana naye, je, tutakwenda kule tunakotaka? Je, yale makusudi na ile mipango ya biashara ambayo tumeiweka tunaweza tukaitimiliza sawa sawa? Je, huyu mtu umezichunguza nyendo zake? Je, huyu mtu anakwendana na kile ambacho unakifanya? Haleluya. Mwambie rafiki yako usilale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuna miambatano ambayo imetuweka kwenye uchungu, kuna miambatano ambayo imetukatisha tamaa, kuna miambatano ambayo hatuwezi tena kusimama, kuna namna ya miambatano ambayo imetufanya hatuoni dira, hatuoni mwelekeo. Lakini asubuhi ya leo neno moja ninasema ya kwamba ukiambatana na Bwana kuna majibu ya kweli. Haleluya. Ukisoma kwenye Kumbukumbu ya Torati namna ambavyo mtumishi wa Mungu anasema, akisema lakini leo, maneno yani ya Musa, anasema lakini leo mmeamua kuambatana na Bwana, mko hai. Kwamba ambatano la mtu na Mungu linampa uhai, linampa namna ya kuenda kuona njia, linampa mtu namna ya kuenda na kusonga, linampa mtu na kutoboza. Haleluya. Nimesema si kwamba usiambatane na watu, lakini huyo mtu unaambatana naye ni sahihi kwako? Haleluya. Ana hatima njema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yapo mambo ambayo yanatutoa kabisa katika kile kitu ambacho Bwana amekukusudia. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma kwenye Biblia unamwona namna ambavyo Jonathan alivyomuona mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema alipokuwa akisema naye na moyo wake ukaambatana naye. Kwa maana kuna kitu kilikuwa kinaendelea ndani ya Daudi kikampa mwambukizo. Hilo ni ambatano la mtu na mtumishi wa Mungu, kwamba moyo kwa moyo umesomanishana. Kuna namna ambavyo huyu mtumishi wa Mungu akaona siwezi kwenda pasipo huyu. Haleluya. Daudi akamkubali Jonathan, wakaingia agano, wakala kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambavyo hata pale ambapo nimekaa chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu ni kwa sababu moyo kwa moyo umeingiliana na yeye. Kwa hiyo kuna agano la kimbingu ambalo tayari nimeliingia. Kwa hiyo mimi pale ambapo mtumishi yupo nami nitakuwepo. Kila atakachofanya nami nitakifanya. Kwa sababu gani? Tumeamua kuambatana. Piga makofi mbele za Bwana. Wako watu ambao wameambatana na mtumishi wa Bwana Pasco Mnemo mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Je, kuna ambatano na mbingu asubuhi ya leo? Haleluya! Sikia. Niliwaambia watu fulani kwamba mimi nimezoea sauti, yani sauti kubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima ukubaliane na hichi kipindi cha mpito kwamba sasa hivi ni sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikubali sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa kuna namna ambavyo niko hapa kukutia moyo. Yawezekana kweli kabisa umeambatana na watu wengi wamekukatisha tamaa. Lakini hebu fanya maamuzi sasa ya kukaa mkao kwamba nimeamua kuambatana na Bwana. Haleluya. Nimeamua kuambatana na Bwana. Simaanishi kwamba nimeamua kuwa peke yangu. Namaanisha ambatano la moyo kwa moyo, ili intimacy ya ndani, kwamba moyo wangu sasa nimeuzamisha mbele za Bwana. Maana huko ndiko kwenye faida zangu, maana huko ndiko kwenye ukuu wangu, maana huko ndiko kwenye utendaji wangu, maana huko ndiko kwenye udhihirisho wangu, ndani ya moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambatano la mtumishi wa Mungu, Wafalme wa Pili. Nataka nithibitishe kile ambacho nimekisema. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Anasema
Tasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Biblia inasema kwamba hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nitakutendea kabla sijaondolewa kwako.
Amen. Ishia hapo hapo. Haleluya. Tunaona ambavyo mtumishi wa Mungu Eliya ameambatana na Elisha.
Kwamba mioyo yao ilikuwa imeshomanishana. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini kuna namna ambavyo huyu mtumishi wa Mungu Eliya alivyokuwa anaondoka, ndani yake anamwambia Elisha, omba. Lakini angalia ombi aliloomba rafiki. Angalia ombi aliloomba yule mtu kwa mtumishi wa Mungu, kwamba unipe roho yako maradufu. Wewe unaomba nini mbele za Bwana asubuhi ya leo? Nini maombi yako? Nini maombi yako mbele za Bwana asubuhi ya leo? Anasema unipe roho yako maradufu. Lakini mtumishi wa Mungu Eliya akasema umeomba kitu kigumu, ila ukiniona nitakapokuwa nimeondoka basi utapata maradufu. Na ndicho kilichotokezea. Haleluya, watu wa Mungu. Ambatano na mtumishi wa Mungu linakupa kuifikia hatima. Ambatano na mtumishi wa Mungu linakupa kuifikia hatima, linakupa kufikia kusudi la Mungu, lile ambalo Mungu amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma habari za Elisha unaona namna ambavyo Mungu alimwambia Eliya, nenda mahali fulani kampake mafuta, nenda mahali fulani kampake mafuta. Kuna namna ambavyo tayari Mungu ameshamwandaa mtumishi wa Mungu ili kukupeleka katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kanisa, watu wa Mungu. Ninaongea na kanisa. Kwa hiyo pale ulipo ni mahali salama sana, kwa sababu hapo ndipo penye kusudi na mpango wa Mungu ulio kamilifu wa kukupeleka pale ambapo Mungu anataka uende. Haleluya. Amua kuendelea kuambatana naye. Nataka nikwambie, sio bure. Kama jicho la Mungu liweza kumtazama Elisha kwamba ni kweli anamtumikia Eliya, lakini hata baki tupu, hata baki kuwa sina kitu, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa. Kwa pale nahitaji utulivu wa ndani, nahitaji kukaa na kusubiria kwa ndani, kwa sababu tayari nimeamua kuambatana na mtumishi wa Mungu. Kwa lile jema ambalo Bwana ameliachilia ndani ya Eliya, hili ndilo linalokuwa ndani ya Elisha. Ambatana na Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nikwambie, maamuzi ambayo umeyaingia kwa habari ya kuambatana na mtumishi wa Mungu sio maamuzi tu, ila Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wewe ndani yako unafanya maamuzi kwamba mimi nimeamua kuambatana na mtumishi wa Bwana, na uko sahihi, haujapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Endelea kukaa hapo, subiria mahali hapo. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anaenda kuyafanya ambayo ni kusudi hilo ambalo Bwana amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 18:1.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Ishi hapo. Alipokwisha kusema na Daudi, Bwana Yesu asifiwe, roho yake ikaambatana naye. Lakini si tu kuambatana, kumbe hakuna mwambatano usiokuwa na penzi. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipokubaliana. Na kama kuna makubaliano, ina maana kuna makubaliano ya kimapenzi kati ya moyo na moyo, kwamba nimekubali kuambatana na yeye kwa sababu moyo wangu unampenda. Haleluya. Nazungumzia ambatana na Bwana, kwamba hauwezi kuambatana na Mungu usiyempenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusema nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Hili si neno la Mungu jamani? Kwa akili zako zote. Haleluya. Kwamba nimeamua kuambatana na yeye kwa sababu ninampenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye amefanya maamuzi Ya kuambatana na Bwana ana pendo ndani yake, kwa sababu Mungu ni pendo. Yeyote aliyeamua au aliyefanya maamuzi na ambatana na Bwana kwa sababu kuna pendo. Kwa sababu gani? Yeye alikupenda kabla wewe hujampenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwamba alinipenda si tu kwa matendo niliyokuwa nayo, alinipenda kwanza. Haleluya. Kwa njia ya wokovu, kwa njia ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari nimeambatana naye. Sema nimeambatana na Bwana. Sema nimeambatana na Bwana. Nimeambatana na Bwana. Kwa pale ambapo unafanya maamuzi ya kupokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tayari umeambatana naye. Lakini namna ambavyo unakwenda siku hadi siku, ule muambatano unazidi, kwa sababu unakuwa moyo kwa moyo. Moyo wako na moyo wa Mungu umesomanishwa. Haleluya. Kwamba wewe ni mrithi wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nimefanyaje? Nimeambatana na yeye. Kilicho cha Mungu ni cha kwangu. Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo duniani. Ina maana kuna mwingiliano wa kiungu. Kama yeye alivyo ndivyo nami nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia sahihi ambayo wewe umeichagua ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njia hiyo ndio inayokupeleka katika yale makusudi ya Mungu yaliyo matimilifu, kwamba nimeamua sasa hatua zangu, hatua za Bwana, hatua zangu. Nataka nikwambie, huko hakuna hasara, huko hakuna kudhulumiwa, huko hakuna kuwekwa chini, huko hakuna kudhalilishwa, huko hakuna kuaibishwa, huko hakuna kukanyagiwa, huko hakuna kutokufanywa kutokuwa kitu. Ndani yake kuna kila kitu, lakini ni ule moyo wenye penzi. Haleluya. Moyo wenye penzi. Watu wa Mungu, kama kweli tumeamua kuambatana na Kristo, mioyo yetu lazima iumbike pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Warumi 12 mstari wa 9. Anasema
Warumi sura ya 12 mstari wa 9 anasema, pendo na lisiwe na unafiki,
pendo na lisiwe na unafiki, lilichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
lichukieni lililo ovu, mkiambatana lililo jema.
Kwa mtu ambaye ameambatana na Bwana ndani yake, kwanza kusiwe na pendo la unafiki. Haleluya. Lakini pili, aamue kukataa lililo ovu na kuamua kutembea katika lililo jema. Pendo lisiwe na nini? Na unafiki. Lichukieni lililo ovu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisomaga mahali kwenye status, mtumishi mmoja akasema hivi, hakuna ugonjwa mbaya kuliko kuugua ugonjwa wa unafiki. Ni maneno magumu, lakini kuna namna ambavyo nikakaa nikatafakari nikasema ni kweli. Ugonjwa wa unafiki unasambaratisha, ugonjwa wa unafiki unaweka mahali pasipofaa, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kukaa na kukataa lililo ovu, alafu kuambatana na lililo jema. Haleluya. Haleluya kanisa. Yeah. Kwa sababu gani? Sisi ni watu wa moja. Tumenyweshwa roho moja. Tunaishi ndani ya Kristo mmoja. Kwa sababu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wa moja. Haleluya. Kwa lichukieni lililo ovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa penzi ambalo mtu ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni ile pendo. Watu wa Mungu, hatuwezi kulipa kile ambacho Kristo Yesu alikifanya msalabani. Lakini penzi linajibiwa na penzi. Biblia inasema hauwezi kusema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima kama Wakristo tuamue sasa, kama tumeamua kuambatana na Kristo, basi tutembee katika nyayo zake. Ni kanuni kwamba yeye ni pendo na sisi tunapenda. Watu wa Mungu, tusipofanya maamuzi hatutatoka, hatutakwenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimeamua kufanya maamuzi.
Moyo wangu unapenda kwa kuwa nimeamua kuambatana na Bwana. Haleluya. Ambatano la Bwana ni kweli, kwa sababu yeye ni kweli. Kwa hiyo kama yeye ni kweli, ina maana na penzi lazima liwe la kweli ndani yangu. Haleluya. Usiruhusu usingizi, usilale. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Ambatana na Bwana. Anasema
Petro wa kwanza sura ya kwanza,
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22.
Biblia inasema kwamba mkiishi kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, bali jitahidini kupendana kwa moyo.
Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwa anarudisha kitu kila siku, ana makusudi na mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilizungumzia kwa habari ya pendo la undugu. Tunakamilishwa katika yeye. Tunatengenezwa katika yeye. Haleluya. Hatua zetu ziko ndani ya yeye. Pasipokuwa na penzi la kweli, watu wa Mungu, hatuwezi kukua, hatuwezi kuongezeka, hatuwezi kuzidishwa, hatuwezi kupata mfanano ule ambao Mungu ameukusudia katikati yetu. Haleluya. Penzi la undugu lina kumbato. Penzi la kweli lina mshomanisho wa ajabu. Yaani kuna namna ambavyo mtu mwenye penzi la kweli hata kama hata kuambia nakupenda, lakini kuna namna ambavyo unajua hakika huyu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia penzi. Kwa ndani ya pendo kuna kudhihirishwa mambo mengi. Kwa sababu gani neno nasema mpende jirani yako kama nafsi yako? Ina maana usipompenda jirani, nafsi yako pia uipendi, unaichukia. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa mara nyingi tumejikuta tumekaa hapo, hatuwezi kusamehe, hatuwezi kuachilia kwa sababu hakuna pendo ndani yetu. Lakini asubuhi ya leo ashukuriwe Mungu. Mimi na wewe tunaosikia maneno haya, ni lazima tuchukue hatua ya kuyafanya yale ambayo Kristo ametaka, tuambatane na yeye. Haleluya. Haleluya. Sema moyo wangu unapenda. Ninapenda kwa kuwa nimeambatana na Bwana. Ninapenda, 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 ninapenda. Mimi ni pendo, mimi ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitabu ambacho nakipendaga sana kujifunza kwa habari ya penzi, kwenye nyaraka za Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna namna ambavyo ukiangalia moyo wa Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyu ni mtu ambaye ndani yake anajua kabisa kama roho yake imefanikiwa, basi na penzi analo ndani yake. Kwa hiyo mpenzi, haya ni maneno mazuri watu wa Mungu. Nani asiyetaka kuitwa mpenzi? Lakini Kristo Yesu asubuhi ya leo anasema wewe ni mpenzi. Haijalishi changamoto, haijalishi chochote, yeye ni mpenzi kwa sababu umekubali kuambatana na yeye. Haleluya! Yeye ndio mpenzi wa kweli. Yeye ndio mpenzi wa kweli kwa sababu yeye analo pendo. Ukisoma kwenye Warumi 5 anasema kwa kuwa pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na huyo Roho Mtakatifu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na penzi amelimimina na tayari tumeamua kuambatana na Bwana. Haleluya. Haleluya. Amina. Timotheo wa kwanza 1:5. Waraka wa kwanza wa Timotheo 1:5. Na wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao, yupo Mungu ambaye unaweza kuambatana naye na ukapata faida kubwa.
Haijalishi mazingira uliokuwepo mpaka sasa, haijalishi wamekukatisha tamaa kwa kiwango gani, haijalishi wamekuweka chini kwa kiwango gani, unayo faida mbele za Bwana. Ambatana naye asubuhi ya leo. Kubali kumpa Yesu maisha yako asubuhi ya leo. Utamwona Bwana akifanya, maana pale ambapo akili zako zimefika mwisho, hapo ndipo Bwana anapoanzia. Ambatana na Bwana. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Tasoma.
Karibu.
Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi.
Haleluya.
Na dhamiri njema.
Na dhamiri njema.
Na imani isiyo na unafiki.
Haleluya. Lakini mwisho wa agizo hilo ni moyo. Hebu rudia.
Walakini mwisho wa agizo hilo,
agizo ambalo ni pendo, kwa sababu wakati Kristo anaondoka anasema alituagizia ili tupendane.
Ni upendo utokao katika moyo safi.
Katika moyo safi.
Na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Haleluya. Watu wa Mungu, pendo ndio kifungo cha imani yetu. Hauwezi kusema ninampenda Mungu wakati kuna mwingine unamchukia. Haiwezekani. Hauwezi kuachilia ibada ya kweli ndani yako kama hakuna penzi. Na sio tu penzi, kama moyo wako sio safi. Kwa lazima tufanye maamuzi, watu wa Mungu, kwa sababu tunakuwa kwenda utukufu hata utukufu. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 15 mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14 anasema,
ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Haleluya. Maneno haya yatoshe kuinua moyo wako kwamba Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wa Mungu, pendo lipo. Wacha niwape ushuhuda mmoja. Kuna mtumishi wa Mungu mkubwa tu, yani ni mtumishi mkubwa, na alishuhudia namna ambavyo Mungu amemuonyesha kama penzi lipo. Yeye ni mtu ambaye alikuwa amejeruhika sana, moyo wake umeumia sana. Haleluya. Alikuwa ana ambatano la kiurafiki. Bwana Yesu asifiwe. La kiurafiki. Kwa akamwamini sana rafiki yake. Ninapozungumzia ambatano la rafiki, sizungumzii la kimahusiano, la urafiki. Yaani urafiki. Akamwamini sana rafiki yake. Kwa kuna namna ambavyo kila kitu yule rafiki yake anajua kumuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu alikuwa anafahamu kumuhusu. Na miradi yake yote alikuwa ameiacha mikononi mwake. Kwa hiyo akisafiri, akienda popote, anaacha kwake. Haleluya. Lakini kama haitoshi, aliamua kumuonyesha hata nyaraka za vile vitu ambavyo vyote anavyo. Kwa hiyo yule mtu akawa kama ndio mmiliki, lakini chini ya rafiki yake. Lakini mwisho wa siku akaamua kubadilisha zile nyaraka zote zikawa za kwake. Kwa yule mtumishi, yule mtu wakati amesafiri, wakati akiwa anarudi, akipita njiani akaliona jengo ambalo lilikuwa ni jina lake limeandikwa jina jingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vyote vimebadilishwa majina. Kwa huyu mtu ndani yake akafanya maamuzi moja tu kwamba mimi ninajiua. Hakuna pendo. Nilimwamini, nimempa kila kitu. Rafiki yangu wa ukweli, nyumbani kwetu wanamfahamu. Yaani kila kitu nimemshirikisha, ana uwezo kunifanyia hivi, miradi yangu yote imezuiliwa, anaweza kunifanyia kitu kwa hichi. Akachukua maamuzi kwamba mimi leo nakwenda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda wa kweli. Kwa yule mtumishi ni mtumishi mkubwa sasa hivi. Yule mtumishi anasema akaamua sasa kuchukua gari yake Akatoka, yani wakati ameshafika nyumbani, akachukua gari yake, akatafuta kamba, yani akaweka kila kitu kwamba leo yani ndio mwisho. Yani hata sumu itachukua muda, lakini mimi lazima nijinyonge. Kwa hiyo akatafuta namna ambavyo naweza nikapita mahali ambapo hakuna mtu atakayeniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akiwa yuko sirini, yani barabara ni haina mtu, mahali ambapo hakuna mtu, anatembea. Anatembea, ndani yake roho ya mauti imemvaa. Kwa sababu gani? Wameniumiza. Bwana Yesu asifiwe. Wameniumiza, kwa hiyo mimi nimeamua kujiua. Yamkini unausikia ushuhuda huu pale ulipo. Fanya maamuzi ndani yako kwamba sitakufa, nitaishi. Kwa kuwa yuko Bwana ambaye ukiambatana naye anaachilia uhai, anaachilia uzima, kuna faraja la kweli, kuna nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati akiwa yuko katikati ya njia, ghafla akatokezea mkichaa, ana upanga unawaka namna hii, hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda mbele, ikabidi asimame kwamba si ulikuwa unatafuta kifo, upanga, yaani ana upanga, ghafla amemtokezea mbele yake. Alafu yule mtu, nikwambie, Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kusema na wewe, yeyote. Ni wewe kuamua kufungua moyo wako na kuyachukua maneno ya Mungu ili uweze kuishi. Yule mkichaa akawa yuko mbele yake, lakini anamwambia upendo wa agape, upendo wa agape, upendo wa agape. Anasema, alisema mara tatu, alafu akampita yule mtu kwa ile hofu na yale maneno ya Mungu kwamba upendo wa agape, upendo wa agape. Yule mtu akaanguka, akapoteza fahamu. Lakini alivyoamka, wazo tena la kujiua halipo. Lakini ndani yake akaanza kutafakari Mungu kwamba Mungu alinipenda upeo, Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu, nipo nilivyo kwa ajili ya msalaba, kazi yote niliyokuwa nayo ninaifanya ni kwa ajili ya Bwana. Akakumbuka kila kitu alichokuwa akifanya kwa ajili ya Bwana, moyo wake ukarudi. Haleluya, haleluya. Moyo wake ukarudi, akainuka, akaghairi, akaomba rehema, alafu akasema, Bwana hapana, sitakufa, nitaishi. Kuna kitu ambacho umekikusudia, nitakwenda nikakifanye kazi. Ni mtumishi mkubwa sana. Yawezekana umeusikia ushuhuda, na kuna mahali ambapo upo dilema, hauoni mwelekeo, umepoteza dira, haujui namna ambavyo utatoka, lakini lipo neno jema asubuhi ya leo kwamba waweza kuambatana na Bwana na Bwana akarejesha vyote ambavyo vimeibiwa ndani yako. Haleluya, watu wa Mungu, piga makofi mbele za Bwana. Tena piga makofi mbele za Bwana. Tena piga makofi mbele za Bwana. Tena piga makofi mbele za Bwana. Mimi naamini moyo wako ni udongo mzuri. Neno hili halitapita. Adui anaweza kufanya chochote ukajikuta yani haupo, umehama kabisa. Moyo wako umetoka kabisa, usisikie kile ambacho Roho Mtakatifu anasema. Yamkini maneno haya kawa ni akiba baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yawezekana hajawahi kukutokezea kabisa, lakini nalo neno moja ya kwamba wapo watu wameumizwa na marafiki kwa sababu ya miambatano. Haleluya. Ili uambatane na Bwana, nawezaje kuambatana na Bwana? Au ili niambatane na Bwana, nini kifanyike? Namba moja, lazima umjue. Hauwezi kuambatana na mtu ambaye humfahamu. Tumejifunza sana kwa habari ya mjue Mungu kwa wale ambao walikuwepo. Neno la Mungu linasema katika Ayubu 22:21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani ndipo mema yatakapokujilia. Lazima umjue ili uambatane naye. Haleluya. Hata kwa vijana, hata kwa mabinti, kuna namna ambavyo tunaweza tukaingia katika mahusiano, lakini unapoenda kwa mtumishi wa Mungu anakuambia jipe muda, tafuta kumjua huyu mtu. Hata mimi niliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vigezo ambavyo unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe, kwamba unataka kigezo gani? Lakini mimi nilitolewa mfano wa Gideon, kwamba Gideon alitaka kujua kwa Bwana, je, nikiweka hii ngozi Bwana italeta umande?
Je, Bwana, nataka tu nitakapoweka ngozi hii kuwe kote kuwe na umande, hapa pawe pakavu. Kuna vigezo ambavyo kama kijana napata, yani nafanya utafiti kwa habari ya yule binti ambaye naingia kwake, kwa yule binti ambaye atakuwa ni mwenza wa maisha yangu. Kwa kuna namna ambavyo nataka kuambatana naye, lakini kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Vivyo hivyo ndani ya Bwana lazima umjue kwamba Mungu ni nani. Haleluya. Kristo Yesu ni nani? Uhalisi wa yeye ni upi? Nawezaje kukaa ndani ya Yesu? Nawezaje kuambatana na yeye? Nawezaje kutembea ndani ya yeye? Nawezaje kumhusisha mipango yangu? Nawezaje kufanya kile ambacho natakiwa kukifanya ndani yake? Umjue. Danieli 11 mstari wa 32. Kitabu cha Danieli anasema,
Na wewe silaha na wenye silaha
Danieli 11:32.
ndio 11:30. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kweli ninamfahamu Bwana, ninamjua Bwana, lakini naweza kufanya mambo makuu. Haleluya. Wamjuao Bwana watakuwa hodari. Kwa lazima umjue Bwana ili uambatane naye, ili uwe hodari na kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Kwanza 28:9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo wa Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9.
Tasoma.
Karibu.
Nawe Sulemani mwanangu,
Nawe Suleimani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako.
Haleluya.
Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana,
Ukimtafuta ataonekana, atakuacha.
nawe ukimwacha atakutupa milele.
Haleluya. Haleluya. Haya ni maneno ambayo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwachia mtoto wake, nawe Suleimani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Haleluya. Ukiambatana naye. Kuna namna ambavyo pasipo kumjua Mungu hatuwezi kuwa na mwambatano wa kweli. Naweza nikaingia nikatoka kidogo, nikatoka nikakaa huku juu, alafu nikarudi tena, lakini nikaingia tena kidogo, nikatoka tena kidogo. Kwa kuna namna ambavyo hakuna mwendelezo ndani ya mtu ambaye hajajua kile ambacho Mungu anataka ashikamane nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi 9 mstari wa 10. Zaburi 9 mstari wa 10.
Tasoma.
Karibu.
Nao wakujuao jina lako wakutamani wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao.
Haleluya. Nao wakujuao jina lako wakutamani wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Hayupo mtu ambaye anasema nimeamua kuambatana na Bwana afu Bwana akamwacha. Na Mungu anasema tumaini halitayarishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna mtu ambaye amefanya maamuzi ya kwamba nimeamua kuambatana na Bwana afu Bwana akamwacha. Hayupo. Labda kama sijaamua kujishomanisha na yeye. Watu wa Mungu hayupo. Hayupo. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mimi ni shahidi.
Mimi ni shahidi, Bwana hajawahi kumwacha mtu. Yawezekana kuna mazingira yako ukiangalia unajifikiria kwamba Bwana hayupo. Bwana yuko mahali hapo. Inua moyo wako, Bwana yuko mahali hapo. Kwa kuwa umeamua kuambatana na yeye, nataka nikwambie Bwana hatakuacha. Haijalishi ni kwa muda gani, lakini Bwana hatakuacha. Anasema sitawatindikia wala sitawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hajawahi kumwacha mtu. Kwa kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, karibu ya mavazi, yani kuliko mavazi tuliyovaa. Yuko ndani yetu na yuko ndani yako. Hajawahi kukuacha. Kwa usikate tamaa. Isifike wakati ukajuta, kwa nini nimekuja yani ndani yako Bwana, wakati nakitaji hichi, nakitaji hichi, nakitaji hichi, nakitaji hichi, hakijafanyika. Hapana. Yupo Bwana anaweza. Bwana anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Hata katika hayo mazingira ambayo umesubiria, umechuchumilia, Bwana yupo na anaweza kufanya kwa kuwa umeamua kuambatana naye. Haleluya. Haleluya. Ni heri wewe asubuhi ya leo uliamua kuambatana na Bwana. Ni heri wewe asubuhi ya leo moyo wako umeamua kupeleka mbele za Bwana. Ni heri wewe asubuhi ya leo kwa kuwa Bwana umeacha yote na umekuja mbele zake. Una heri wewe. Haleluya. Nasema una heri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili. Namba moja nimesema ni lazima umjue. Lakini namba mbili lazima uwe na imani naye. Yohana 5:24. Na mwingine atafungua Yohana 3:36. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Lakini pia Yohana 3:36.
Yohana sura 5 mstari wa 24
24 anasema
anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Haleluya. Amina. Na kuingia uzimani. Lazima umwamini Mungu yeye aliyekuokoa. Lazima umwamini Mungu yeye aliyekuchukua. Lazima umwamini Mungu yeye aliyekuweka mpaka sasa. Liamini neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni amina na kweli. Haijalishi watu wa Mungu. Haijalishi. Isifike wakati macho yako yakakuwekea mpaka kwamba hapa mwisho. Hapana. Hapana. Haleluya. Hapana. Kusudi la Mungu ni timilifu kwako kwa kuwa umeamua kuambatana na yeye. Amini tu. Amini tu utauona ukuu wa Mungu. Amini tu utauona uwezo wa Mungu. Amini tu, endelea kumwamini Mungu. Haleluya. Haleluya. Endelea kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:36 anasema
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
haleluya. Tumeikataa ghadhabu ya Mungu. Tuko tayari kumwamini Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amwaminie Bwana yuna uzima wa milele. Imani yako ndani yako. Imani yako, unaamini nini? Ni kitu gani unaamini? Je, ni hicho ambacho umeambatana nacho? Je, ni yule rafiki ambaye umeambatana naye? Unaamini nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Bwana unaweza kuyashika maagizo yake na kuyatenda. Unapomwamini Bwana waweza kuyashika maagizo ya neno la Mungu na kuyatenda. Haleluya. Namba 3. Kama yote yamefanyika, basi fanya maamuzi ya kumcha Bwana.
Namba 3, mche Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, utaruka utaingia mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, utaruka utaingia mstari wa 20. Karibu mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12.
Nitasoma. Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu.
Kumbukumbu la Torati 10:12.
Okay, mstari wa 9, okay, sawa. Na sasa Israeli, Bwana wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako,
Ila umche Bwana Mungu wako
na kwenda katika njia zako zote,
uende katika njia zake zote,
na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Haleluya. Naweza nikasema hapo ninamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20.
20. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake.
Haleluya. Mtumikie yeye, ambatana naye. Hizi kanuni, watu wa Mungu, ni za muhimu kwetu. Haleluya. Kuna namna ambavyo utakapoamua kukaa kuzishika amri zake, watu wa Mungu, hata ile hofu ya Mungu ndani yako inaumbika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Ibrahimu alikwenda kwenye mji akiwa na mke wake Sarai. Lakini kuna namna ambavyo alisema, na hata yule mtumishi ambaye ni wa mji ule alivyomuuliza, kwa nini umeamua kutuambia maneno haya? Akasema, yamkini ndani yenu mahali hapa nimeona hapana hofu ya Mungu, watu hawamchi Bwana. Ndiposa nikasema Sarai ndugu yangu. Yaani alazimika kutumia yale maneno ili tu. Haleluya, haleluya. Sasa kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anasema na sisi kwa habari ya kumcha, watu wa Mungu. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anasema kwa habari ya kuyashika maagizo yake. Lakini kuna namna ambavyo sisi wenyewe tunatakiwa tuyatii yale ambayo Bwana amesema, kama tumeamua kuambatana na yeye, ili tutoke katika ukawaida, ili tutoke katika zile tabia ambazo zinatuzuia, ili tutoke katika yale ambayo tulikuwa tunayafanya hayafai. Haleluya. Anasema Bwana anataka nini kwako zaidi ya kumcha? Haleluya. Kuna wakati tujifunza kwa habari ya kumcha Bwana, lakini naamini ndani yako mpaka sasa roho ya uchaji imeumbika ndani yako. Wewe ni mchaji. Lakini tunatakiwa tuyatii maagizo, tutembee katika kweli ya Mungu. Watu wa Mungu, inapofika kwa habari ya kweli ya Mungu, tutaisema kweli ya Mungu pasipo kuchakachua chochote. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema mtaijua kweli, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa maana ndani ya kweli ya Mungu ndipo penye uhuru wetu. Kwa hiyo kama hatutaamua kufanya maamuzi ya kuiishi kweli na kuambatana na iliyo kweli, tutadanganywa. Tutadanganywa. Tutachukuliwa na mawimbi mengi. Lakini neno la Mungu ni dhahiri kwetu kwamba naweza nikakaa nikaliangalia neno la Mungu nasemaje. Watu wa Mungu, neno la Mungu ni kioo. Yaani kama tumeamua kuambatana na Bwana, neno la Mungu ni kioo, na badiliko ni lazima ndani ya mtu ambaye ameamua kuambatana na yeye. Yaani kubadilika ni lazima, kwa sababu si neno ndio linavyosema. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo haiwezekani Januari yule yule, Februari yule yule, Machi yule yule. Hapana. Ambatano la Bwana linaleta geuzo ndani ya moyo wa muamini. Linaleta badiliko ndani ya moyo wa muamini. Haleluya.
Haleluya. Kwa kuwa tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Haleluya. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4.
Tasoma. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake.
Haleluya.
Na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo itafika wakati kama Wakristo tutakapoiona thamani ya maneno ya Mungu, ndani kwambia tutabaki kama tulivyo. Tutakapoiona thamani ya maneno ya Mungu, hatutabaki kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee na kuzishika amri zake na kuyatii maagizo yake, lakini si tu kuyatii, kuyafanya. Hapo inahitaji bidii binafsi. Haleluya. Bidii binafsi. Yeremia 32 mstari wa 39.
Tasoma Yeremia 32 mstari wa 39. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mema yao na watoto wao badala yao. Kwamba unapofanya maamuzi ya kumcha Bwana, si tu kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya kizazi chako. Haleluya. Kwa ajili ya kizazi chako, kwamba kunakuwa na mwendelezo. Ndiposa Daudi anamwambia Suleiman, nawe Suleiman mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe Suleiman mwana, mche Bwana, ambatana na yeye. Haleluya. Na usimwache Mungu wa baba yako. Kwamba kuna namna ambavyo watu wa Mungu hata pale tutakapokuwa hatupo tunaacha urithi mwema kwa watoto kwa yale mema ambayo tunayafanya, kwa kuwa tumeamua kuambatana na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 11:1. Shika neno lake. Namba 4. Shika neno lake. Shika neno lake. Karibu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 14. Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu.
Kumbukumbu ya Torati 11 mstari wa kwanza. Sorry. Kumbukumbu la Torati 11:1.
Kwa ajili ya hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
Haleluya. Wakristo wa Mungu, watakatifu wa Bwana, tufanye maamuzi ya kuamua kuliishi neno la Mungu. Haleluya. Ukisoma kwenye Waebrania 4:12 akasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga uwao wote. Kwa hiyo hebu tufanye maamuzi wa kulichukua neno la Mungu, watu wa Mungu, katika maisha yetu. Yaani siishie tu tukifika tunakumbushana alafu tukiondoka tunayaacha. Hapana, hayawezi kudhihirika ndani yetu kamwe. Lakini pale ambapo tutaamua kuyaishi, watu wa Mungu, badiliko ni lazima, kwa kuwa tumeamua kuambatana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mwisho ni hili: epuka miambatano ya uovu. Epuka miambatano ya uovu. Mwanzo 39 mstari wa 9.
Hapa inazungumzia kwa habari ya Yusufu. Kuna namna ambavyo ndani yake Yusufu aliamua kuambatana na Mungu kama kijana. Yaani kama kijana aliona maisha yangu mimi na Mungu tu. Haleluya. Hata pale mke wa Potifa alipotaka ili amtende Mungu dhambi, akasema hapana, nawezaje kumtenda Mungu dhambi? Akakataa, akakimbia. Neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Epuka miambatano ya uovu, na vyovyote vile ambapo ndani yako utaona huu ni mwambatano sio sahihi, kuna saini itaendelea ndani yako kuwa na Roho Mtakatifu. Epuka, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Acha, yani lishike lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa la mahali. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuchukua. Kuna namna ambavyo Baba yetu amekuwa akituelekeza. Kumbuka mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Na sisi tunakamilishwa kila siku kupitia neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni kali kuliko upanga wao wote. Waidha mtu amelikubali, waidha mtu amelikataa, lakini bado linasimama pale pale, kwa kuwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani yetu tufanye maamuzi sasa ya kwamba mimi nimeamua, moyo wangu nimeamua kuambatana na Bwana peke yake. Nikimaanisha nimeamua kukaa ndani ya neno la Mungu. Haleluya.